Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Ya mwana Vumbua TV, mpenzi mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata burudani, ili kupata amani ya moyo, kwani kama saizi unavyojua hali ni ngumu, hali ya mfuko ni tete, hali ya mifuko ni tete. Hivyo kimbilio letu wengi ni kuingia kwenye sekta za burudani, yani tuhakikishe kabisa kwamba tunakuwa na bando la kutosha, kwani mitandao mingi ya kijamii ipo ili kukuhudumia, yani kuifanya siku yao iende, siku yako iende safi. Naam. Kwa habari tulizonazo, kama unavyojua kuna fukuto linaendelea katika lebo ya WCB, yani Wasafi, yani katika lebo ya Wasafi inayoongozwa na legendary Diamond Platnumz akiwa na vijana wake kibao kama kina Rayvanny, akina Lavalava, naam, na wengine wengi ambao kiukweli wanaisapoti hiyo lebo na kuifanya izidi kukwea na izidi kufanya vizuri mwanzo mwisho. Naam. Tukija kwa habari tulizonazo ni kwamba baada ya kuonekana kabisa kwamba kuna sintofahamu inaendelea kati ya Harmonize, Konde Boy, Harmonize na bosi wake, yani tunazungumzia Diamond Platnumz, na hilo bifu kuonekana linazidi kutandazwa sana na vyombo vya habari. Bifu linazidi kuenezwa sana kiasi kwamba limeweza kuishtua hadi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyojua serikali yetu chini ya Rais John Pombe Magufuli ni serikali sikivu na ambayo kiukweli ipo kwa ajili ya kutatua kero za wananchi wake. Na ukiangalia Harmonize, Konde Boy na Diamond Platnumz wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yani kiukweli ni watu walio mstari wa mbele katika kuiunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Na kama unakumbuka Diamond Platnumz washatoa nyimbo nyingi sana za kuinadi Chama cha Mapinduzi. Pia Konde Boy wimbo wake wa Kwangwaru ameweza kuuimba, na ni ukweli ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapendwa sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiasi kwamba kuifanya iwe miongoni mwa nyimbo ambazo zinasikika sana kipindi hiki, yani pale na rais wetu anapofanya ziara zake. Sasa kusikia kwamba bifu linazidi kumea kati ya yeye na Diamond Platnumz, Ikulu ya nchi yetu kiukweli imeshtuka na hilo swala, na wanasema muda si mrefu, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba muda si mrefu wa hawa vijana wataitwa Ikulu ili kukalishwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuangalia tatizo ni nini kwa vijana hawa ambao wote ni vijana ambao kiukweli serikali inawategemea, ni vijana ambao nchi yetu inawategemea, kwani kupitia sekta yao ya sanaa wameweza kuajiri.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.